Baada ya siku ya jana kutangaza kuwa atakuwa Kariakoo, ameweza kulitimiza hilo. Harmonize naye hapa baada ya kutoa msaada ambao aliwaahidi kwa wafanyabiashara wadogo wadogo sokoni Kariakoo. Harmonize, mambo vipi?
Fresh inakuwaje bro?
Fresh kama kawa.
Fresh kabisa.
Mitikasi ya muziki naona inaendelea na maisha mengine pia ya Harmonize yanaendelea.
Yeah, kabisa.
Okay, umeweza kufika Kariakoo siku ya leo kuweza kutoa msaada kwa wafanyabiashara na nimesikia kwamba umeweza kununua vile vitambulisho ambavyo wamekuwa wanatakiwa kuvilipia na kuweza kuwapa. Nini ambacho kilikupa msukumo huo pia kuanza kufanya hivyo?
Well, ukirudisha miaka miwili, mitatu, minne, tano iliyopita, mimi nilikuwa nafanya biashara hizo pia ndogo ndogo, machinga.
Okay.
Kunauza mitaa ya Kariakoo, Mbagala, Tandika na sehemu nyingine tofauti tofauti. So, lakini sio wakati tunafanya biashara hizo hakukuwa na huo utaratibu. Kwa namna moja nyingine tulikuwa tunapata tabu pia, kwa sababu mara ufukuzwe mara hivi na hivi, kwa sababu tulikuwa tutambuliki serikali. Lakini tushukuru serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kutuwekea system ambayo itafanya wamachinga wao wanatambulika kiserikali kabisa. So ukishakuwa na kile kitambulisho, ina maana kwa namna moja nyingine huwezi kubugudhiwa tena. So lakini pia 20,000 ni hela ndogo kwa mtu ambaye anayo, lakini 20,000 ni hela kubwa sana kwa mwingine ambaye hana. Kwa sababu mimi nakumbuka wakati nafanya kazi zangu, sometimes kwa siku faida ile kwa siku unaweza kupata 3,000, 4,000, 2,000. So mpaka hiyo budget iweze kutimia 20,000 inachukua muda kidogo. So nikafikiria nikaona kwa wale wenzangu na mimi ambao wengine wanauza karanga, wengine wanauza mifuko, inakuwa ni ngumu ku afford 20,000 kwa wakati. So nikafikiria nikasema nawezaje kuliko kukaa kimya kabisa, at least hata basi hata tuanze hata na 200. Umeona? So tukazungumza na uongozi. Kitambulisho kinauzwa shilingi 20,000 kimoja, na maana vikiwa 200 ni milioni 4.
Okay.
So nikazungumza na uongozi wangu pia tukashauriana, wakasema ni kitu kizuri, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Msigwa, mkuu wa mawasiliano, Rais, yes, kwa ndo akaniambia wazo zuri pia, na akaniunganisha na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ilala.
Okay.
So tukapanga utaratibu, tukasema basi Ijumaa itakuwa ndo siku nzuri, leo tukaenda kutimiza hilo. So tumeanza na hivyo siku hadi siku, Mwenyezi Mungu akijalia riziki nyingine, basi tutaona tunawezaje kuhakikisha hata wengine basi wote atawapata vitambulisho, kwa sababu na mimi niko na moja nyingine, sio kila machinga anaweza kuafford 20,000 kwa wakati, ingawa ni jambo zuri, kwa sababu system ikiweka serikali ikiweka system, ina maana kuna kitu amekiona. Kwa namna nyingine naweza nikasema kama ni bahati, kwa sababu sasa hivi machinga wafanya biashara ndogo ndogo wanatambulika rasmi kiserikali, kwa hiyo ni bahati pia. Yeah.
Okay, na ni wafanyabiashara wangapi mpaka sasa hivi wamebahatika kupata hii ofa ambayo ameitoa Harmonize au msaada ambao ameutoa Harmonize mpaka hivi sasa?
Nadhani ni 200 kwa pale, kwa sababu target ilikuwa ni 200 na nilivipa vitambulisho 200 na pale washapata.
Okay, kumekuwa kuna wafanyabiashara sehemu tofauti tofauti, kuna wafanyabiashara Tandika, kuna wafanyabiashara Karume, lakini kwa nini imekuwa ni Kariakoo kwa mara nyingine tena, sio Tandika na sio Karume na sio sehemu nyingine?
Sehemu ziko nyingi za kufanya biashara, hususan Tanzania au Dar es Salaam, lakini Kariakoo kama ndo main, yani Kariakoo kama ndo kitovu, kwa sababu hata mwenyewe wakati nafahamisha zangu huko sehemu zote unaenda tukufahamishe mishe. Hata mtu ambaye anauza t-shirt, anauza mifuko, anakuja kuchukua Kariakoo, anaenda kupeleka sehemu nyingine. Kwa sababu Kariakoo kama ndo kituo, unaweza kukutana na watu wote, Arusha, Moshi, wa Mtwara, wa Mbeya, watu Kigoma, Kariakoo unakutana na watu wote.
Imeonekana pia kwenye movement hii ambayo imefanyika leo kuna shooting ambayo imefanyika ya video. Ni video ambayo ipo kwenye album, ni video ambayo iko nje ya project hii ya EP, au ni kuna nini ambacho kimefichika hapa katikati?
Surprise.
Ni surprise.
Yeah.
Okay, so inaweza ikawa ni video ambayo iko kwenye EP au ni project ambayo ni nje ya EP.
Never know. Ndio nikasema surprise.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kingine kikubwa, Waswahili wanasema mkata kwao ni mtumwa. Harmonize, kwenye siku ya birthday yako tumeona uliweza kurudi nyumbani kurudisha kile kidogo ambacho umejaliwa, lakini kumefanyika mengi makubwa. Umecheza na timu ya Ndanda, umefanya show, watu wameenjoy birthday yako na vitu vingine ambavyo ni watu ambao wa kule kijijini kwani. Baada ya video kwenda kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram, kumezuka watu wengi wakimsema Harmonize kuwa anafanya show off, lakini kwao hawajatengeneza pakawa vizuri, na mimi pia utakuwa umekutana nayo hiyo. Hebu weka sawa kidogo hili.
Wala wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Pale mimi ndo nilipozaliwa.
Okay.
Yaani nikitaka kujenga kufanya nini siwezi kujenga pale. It's a memory. Yaani papa patakiwa pale vile vile kama makumbusho. Ningekuwa nishabomoa labda mwaka au miaka minne iliyopita, nikakwambia twende nyumbani ukapone, wewe ungeshoot kitu gani? Usingeshoot kwa sababu ukuta majumba mapya na kila kitu. It's a memory. Umeona bana?
Hata nyumba uliona mbele pale kulikuwa na nyumba, afu mama mwaka jana mwaka juzi akanidanganya mimi, nikiwa nikimpa hela kama milioni 2 anaitunza afu akanidanganya naenda nyumbani. Shida bana, hapo na nyumbani, mama mbona siku zinaenda? Wiki ya kwanza, wiki ya pili arudi. Kumbe alikuwa anajenga pale nyumba mbili. Oh, sasa mimi nimeona nijenge hapa kwa sababu kwa mfano ukifika ghafla unafikia hapa, nikamwambia mama hukutakiwa kujenga.
Okay.
Yaani hii itakiwa kama ni memory, kwa sababu mimi nilikuwa najua kama lazima naenda kushoot documentary, nionyeshe watu kama mimi nimezaliwa kwenye nyumba hii, nimekulia, maisha yetu halisi, umeona bana, choo cha makuti na vitu, watu wajue, kwa sababu unapofanya hivyo una inspire watu wengine kwa mimi, kumbe hata Harmonize alikuwa anaishi hivi lakini sasa hivi anaishi hivi, umeona bana. Sasa mimi kuna sehemu nimenunua kule kule Mtwara, kuna sehemu kuna viwanja kama 30 ambao najitarajia nijenge kama villa, najenga kama villas, mshaelewa.
Okay.
Alafu familia yangu wote, sijui mjomba, shangazi, kila mtu atakuwa na nyumba yake ndani, lakini sio pale kwenye nyumba ambayo mimi nimezaliwa au nimekulia. Vile zile zinatakiwa zibaki vile vile, ni kama history.
Kama history.
Mtu akifika unamuonyesha mimi nimezaliwa katika nyumba hii hivi na hivi, watu wanaona, watazama, wanakuwa inspired. Hasa utajenga eti nashangaa mtu comment sijui choo cha makuti, come on man, ndo nimezaliwa kwetu hapo, ndo pako hivyo.
Yeah, sure.
Yaani papa patakiwa pawe vile vile, ili mtu akija unaona bwana, kumbe Harmonize maisha yao yalikuwa hivi na hivi na hivi hivyo. Sasa kwa ndio maana mimi nitashindwa kujenga nyumba milioni 3, naendesha gari ya milioni 150, nishindwe kujenga nyumba milioni 5, milioni 6 kijijini.
Okay.
Lakini huwezi kulaumu kwa sababu kila mtu anakuwa na mtazamo pia, na wanatupenda ndio maana wanatushauri. Kwa sababu ukiona mtu mpaka ana comment hivi na maana ana uchungu na anakupenda ndio maana anakushauri. Labda tu nikwambie kwamba pale nitajenga villas na nishanunua viwanja sio chini ya 30, lakini hata hapa hapa Dar es Salaam pia nyumba yangu ikiisha itakuwa ndo best house Dar es Salaam kwa wasanii, lakini kwa wasanii, so kuna watu wana majumba wafanya biashara viongozi, lakini kwa wasanii it will be best house.
Okay. Ya kwako mwenyewe unaimiliki kabisa.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Sawa.
Hatua za mwisho kabisa. Yeah.
Sawa na
Hilo swali limenifanya mpaka nikamwambia mama, sasa mama umeharibu mama, kwa sababu pale mbele kulikuwa na nyumba ambayo mimi tuko tunaishi, yani kwa naishi na ndugu zangu, rafiki zangu, nilivyoanzia mambo ya kuandika andika muziki, kuta vitabu vyangu kwa naandika andika za madaftari zangu sijakuta. Yani mama anatamani kuichange, yani watu, yani kama anasikia aibu, kumbe ile inakuwa ndo memory, yani mtu akifika unaonyesha bwana hivi na hivi hivi. Umeona kama zile toka zangu chooni nimevaa kitenge cha mama, ndio nilikuwa naishi hivyo. Yani nilikuwa nataka ni feel ile vibe ambayo nilikuwa nayo zamani wakati sijawa Harmonize. That's what I wanted.
okay. Na ni lini tutamwona Harmonize anaacha kabisa kuwajibu? Maana kuna mengine ambayo yanaingia ndani unakuta mpaka Harmonize anachukizwa na kuyajibu yale ambayo yanaendelea Insta. Ni lini tutamwona Harmonize anaacha kabisa, anafanya mambo yake, anaacha kujibu comments za baadhi ya mashabiki ambao nyingine zimekuwa negative sana mpaka zinakukwaza?
No, unajua tunataka kitu kimoja. Instagram, maisha yetu sasa hivi yako huru sana. Alafu kila mtu ana uwezo wa kuwasilisha neno lake kabisa likamfikia Harmonize. So hii ni kuangalia tunalijibu kwa namna moja ama nyingine, usikwazane na watu. So ukiwa unajibu comments naona kwa ina impact, naona kabisa kwamba inapaswa kujibu, kwa sababu sipojibu itakuwa ni kama dharau. Lakini siwezi kuwajibu watu wote. Na sijibu mara kwa mara, inatokea tu nikiona kabisa kwamba hichi nitakiwa nimwekee ufafanuzi akijue vizuri, yani akijue kiundani. Kwa mfano swala kuna comment mtu alicomment sijui nini akawa na kama anawabeza watu ambao kwenda msibani na vitu kama hivyo. Mimi nilifeel vibaya. Umeona, nikaona hii kitu nataka kutolea maelezo kueleza hivi na hivi, kwa sababu ukiacha mwisho wake itaonekana kama vipi. So mimi sijibu kila comment, ila mimi nasoma comment. Nasoma comment kwa sababu ndo najua ukisoma comment ni mawazo ya watu, unajua muziki wako unaendaje, unafeli wapi. Mwingine anaweza kukushauri vizuri, lakini mwingine anakushauri vibaya. So usiache comment kwenye Instagram yangu, amini kwa kila comment naipitia nikiwa na muda.
Okay. Mbali na turudi kwenye maisha mengine tena ya Ndanda FC, so far tuliona uliweza kushiriki nayo kwenye siku yako ya kuzaliwa. Kuna kingine cha tofauti ambacho tukijui mbali na kutoa ule msaada wa kuisaidia ile timu, kuna kingine ambacho Harmonize amekiinvest kwa Ndanda so far sasa hivi?
Well, Ndanda is my family already.
Okay.
And it's like my family and I'm proud for them.
Yeah.
Unajua yani ni timu ambayo inatoka nyumbani, umeona bwana. Ndio maana hata siku ya birthday yangu ikawa bwana njooni bwana birthday yangu, tukacheza nao mpira. They real love me, they real appreciate me. Na mimi pia nawapenda. So kuna vitu vingi tunafanya kwa pamoja, tunaweka ushirikiano kwa pamoja. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Iambie timu yako kuipa kama nguvu na encourage pia. Ndanda FC.
I just wish them all the best kwa sababu najua tarehe 3 tunacheza na Young Africa.
Okay.
Tunacheza nao, lakini pia tunatarajia ushindi katika kiwanja cha nyumbani tuweze kuwa katika nafasi nzuri zaidi. Yeah, so mimi na mimi tutashinda kwa sababu tuko nyumbani. Na mtu yote ambaye anatazama interview amezaliwa Mtwara na yuko Mtwara, basi ajitokeze tarehe 3 pale uwanjani, tuhakikishe kuwa tunapata pointi 3 muhimu dhidi ya Yanga.
Sawa. Kuna video tatu ambazo zinasubiriwa. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza lini Kutoka kwenye EP yako?
Wow, video zote zimeshutiwa, ziko tayari.
Schedule yake ya kutoka na nini na mpango vipi?
Schedule ya kutoka, unajua
Yeah.
sisi ni family.
Yeah.
WCB tunaishi kama family, tunapeana wakati. Kwa nyimbo zangu mimi zishaenda tayari, kila unakopita sasa hivi mtaani utasikia ni kesho What You Got Kainama ndo kabisa. Kwa video ziko tayari, na maana ni kusindikiza tu, kushindilia tu msumari wa mwisho.
Okay.
So itakiwa nitoe video yangu jana nadhani.
Okay.
Lakini pia ikabidi nipishe schedule ya Darling Queen Darling, kwa sababu Queen Darling sasa hivi amekuja na ngoma yake inaitwa Muogo, afu ana back to backs nyingi, kuna ngoma nyingi nyingi zinakuja, so nikasema okay, ngoja nimpishe for mimi panapo majaliwa, maybe Wednesday nitaachia ngoma nyingine.
Yeah. Yeah. Sawa sawa, endelea okay. Sawa sawa, nikupongeza Harmonize na endelea pia kufanya muziki mzuri.
Bless up, bless up, bless up Wasafi TV.